Mungu anakuletea jambo, unaanza kulitengeneza mwenyewe ndoto yako. Mungu anakuletea kama yai, unaanza kuyatamia. Mungu amekwambia utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, haimaanishi utazuka tu unafanya biashara unapata faida. No. Mungu anakuletea yai. Yai unatakiwa uweze kulitamia muda wa siku 21. Baada ya siku 21 kinaanza kutoka kifaranga, unaanza kukilea kwa kukipatia starter kwa muda wa miezi miwili. Baada hapo unaanza kukipatia grower kwa muda wa miezi miwili. Baada hapo unaanza kula matunda. Sema amina. Kila kitu Mungu atende katika maisha yako lazima kitimie. Lakini namna gani kitaka kutimia ni wewe utakapokitafsiri katika kila jambo linalokuja mbele yako. Ukitafsiri jambo vibaya utapotea kabisa. Mimi ni mke wangu ndo aliniambia na sikumdanganya. Nilimwambia bwana, mimi hapa tia maji tia maji. Kula yangu tu yenyewe ni shida. Kina babangu alikuwa anakuja kipindi kile, nilikuwa naona kama mzigo. Sasa mdogo anakuja sasa mimi nafanyeje? Kwa hiyo unapiga mzigo mmoja, mwingine usiku unanyoosha. Kwa sababu nimekuja yeye sijawaita, kwa komaa. Hamna namna. Kaa sana pale. Kwa anakuja maji laleni basi huku. Hata godoro, yani nilikuwa sina hata godoro. Lakini mtoto wa Kinyakyusa alijikubali akasema hapana, wewe una kitu cha kibwana ndani yako. Kikikuzwa tu vizuri kitafika mahali. Kuna mwingine anapatiwa kazi. Unaomba kazi, nimekupata. Asante. Kuna mwingine Mungu unamuomba kazi. Mungu anaweza kaleta kazi mbele yako, wewe ukaitafsiri vibaya, unaweza usifike mahali. Mungu amesema mwanangu, utafikia kwenye cheo kikubwa, lakini anzia hapa. Wewe unakataa, unasema hapana, hii sio kazi ya Bwana. Kuna mahali Mungu ameniambia nitakuja kuwa mtu mkuu, hakuji hivi hivi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna watu wengi pia wamepoteza miujiza yenu. Kuna watu wengi wamepoteza uponyaji ambao Mungu alikusudia kwa kudharau mambo. Unafika kanisani, tuna askofu umekuja na matatizo yako niombee. Akasema sawa, niko busy, hebu mwinjilisti Peter weka mkono hapo. Hey, akapita. Sasa mkono mimi jamani. Kwa sababu tu baba amesema sina namna, ngoja tu nipige magoti. Upokee kitu. Baba anaposema nimemkabidhi fulani, maana yake authority yote ya mbinguni inaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu unaweza kupishana navyo. Ile ni kwa sababu tu kuvitazama mwenyewe kwa nje. Biblia inasema katika Wafalme wa Pili ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 hadi kuanzia mstari wa kwanza, kulikuwa na jemedari mmoja anaitwa Naamani, mtu mkuu wa jeshi la Shamu, na aliweza kushinda vita vingi kupitia mkono wake, lakini alikuwa na udhaifu, alikuwa na ugonjwa, alikuwa ni mtu mwenye mkono wa ukoma, alikuwa na ukoma. Naamani alishinda vita vingi, alifanikiwa sana na alipata sifa nyingi kwa mfalme wake, lakini alikuwa na ukoma, na ukoma ulikuwa unampa kero. Baada ya muda kulikuwa na kijana wa kazi ambaye alikuwa ni Mwebrania, alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba yake. Akamwambia mke wake na yule Naamani, yamkini bwana wangu angekubali akaenda Israeli, kuna nabii mmoja wa Bwana yupo kule, naamini atamponya ukoma wake. Baada ya kusikia hizo habari, Naamani akafunga safari akaenda. Baada ya kwenda kwenye ule mji, akakutana na yule nabii, alikuwa ni Elisha. Baada ya kusema amekuja mtu fulani anataka ukoma. Elisha alikuwa yuko ndani kwenye ofisi yake, akamwambia amekuja mtu Naamani anataka umponye ukoma. Akamtuma mjumbe wake, akwenda yeye. Ukisoma Biblia, akamtuma mjumbe wake akamwambia Naamani, mwambie Naamani akajidumbukize kwenye mto Yordani mara 7. Baada hapo atatakasika ukoma wake. Naamani alidharau sana. Kwenye historia unasema mto Yordani ulikuwa ni mto mchafu. Ulikuwa na maji, mito ya maji, maji mengi, mito mingi ilikuwa inamwaga maji pale. Kwa ukuwa msafi. Akaanza kusema, mtu nikajichove kule mimi mtu mkuu, mkuu wa majeshi, nikajichove kule haiwezekani. Alidharau ule mto. Akasema kule nilipotoka kuna mito mingi na mizuri kuliko huu. Kwa nini kujichova huko? Mimi nilijua atatoka, atakuja kuniwekea mkono na ataomba, nitapona. Haiwezekani. Alidharau. Lakini alipona kupona. Alipona kupona. Baada ya kulazimishwa.
Akaamua tu basi nitafanyeje, akajichoma na akatakasika ukoma wake. Kwa nini? Alitazama mazingira ya nje. Kuna watu wengi leo mnatazama kitu kwa nje, mnakikataa, mnakipiga teke, mnakiacha, lakini kumbe ndio kimebeba mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo umejifunze kutazama mambo vizuri. Bwana asifiwe sana. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, naomba unisaidie kila jambo linakuja mbele yangu nitazame vizuri katika jina la Yesu. Amen.